Zangu, naombeni utulivu. Ndugu wajumbe, tunaomba sana utulivu. Naomba utulivu ndugu wajumbe. Please, please, tunaomba utulivu.
Tunapaswa kwanza kurudia hiyo nafasi moja ya Zanzibar.
Ndugu zangu, naomba utulivu, tunaendelea na uchaguzi. Tunaombeni utulivu, tunaendelea na uchaguzi. Naomba nimkaribishe katibu aendelee kutoa taarifa.
Peoples. Watu wa kamera, watu wa hamasa, tafadhali hilo zoezi lisubiri linaloendelea hapo. Hilo zoezi linaloendelea hapo lisubiri, naomba msogee pembeni. Waandishi wa habari, naomba msogee pembeni. Bado tuko katika mkutano wa uchaguzi na mchakato wa uchaguzi unaoendelea, naomba msogee pembeni tafadhali. Naomba mheshimu taratibu tulizojiwekea, naomba msogee pembeni tafadhali. Naomba msogee pembeni. Na wajumbe naomba tuketi. Wajumbe naomba usikivu wenu. Mchakato wa kuhesabu kura kwa nafasi zote umekwisha kamilika. Fomu za matokeo zimekwisha jazwa na mawakala na wagombea wa mawakala wa wagombea wamesaini tayari, na wasimamizi wa uchaguzi nao wamekwisha kusaini. Sasa kwa mujibu wa matokeo yaliyoletwa hapa mezani ambayo yamekwisha sainiwa, kuna nafasi moja kati ya nafasi tatu zilizogombewa ambayo hakuna mshindi aliyepata zaidi ya 50% kwa mujibu wa katiba ya chama. Sasa naomba tusikilizane kwa umakini sana hapa. Tuelekee kwenye kanuni ya chama, kanuni ya 7.37, na naomba nisome kanuni hiyo kama ilivyo. Matokeo yatatangazwa baada ya uchaguzi wote kukamilika. Nukta. Msimamizi ataanza na wagombea wa kura za chini na kumalizia na mshindi kwa kila nafasi. Nukta. Aidha, matokeo ya mwenyekiti yatakuwa ya mwisho kutangazwa. Kwa katika hatua hii, mchakato wa uchaguzi umefanyika kwenye hatua hii na matokeo yamesainiwa. Lakini kwa kuwa katika nafasi ya umakamu mwenyekiti Zanzibar Hakuna mgombea aliyefikisha zaidi ya 50%. Tutawajibika kupiga kura tena kwenye nafasi hiyo kwa kuwachukua wagombea wawili walioongoza kwa kura katika nafasi hiyo ili wapigiwe kura, yapatikane matokeo ambayo yatakuwa yamefanya uchaguzi umekamilika kwa kupata mshindi anayevuka 50%. Alafu sasa ndio kwa kanuni hii ya chama tuanze kutangaza matokeo yote, tukianza na nafasi ya chini tukiendelea kupanda mpaka nafasi ya juu. Kwa tunaomba uvumilivu wenu waheshimiwa wajumbe, wakati tunakwenda kufanya mchakato huo utakaokamilisha zoezi la uchaguzi. Naomba niwataje wagombea watakaokwenda kwenye raundi ya pili. Saidi Mzee Saidi na Saidi Isa Muhammad. Hao ndio wagombea wawili ambao kura zao ziko juu zaidi ya wengine wawili waliosalia, na hawa ndio ambao tutarudia raundi ya pili kwa ajili ya kuwezesha kupata mshindi. Mheshimiwa.